Sisi tunafanya jaribio lile lile jengine sasa hivi la kumuongeza rais miaka 7. Sekretarieti yetu ya Zanzibar tayari tumeshakubaliana. Tumeshakubaliana. Sasa tunaipeleka kwenye kamati maalum, akitukubalia hawa na Mnyamwezi huyo hapa yumo kule kati. Anakubali tu huyo. Wakitukubalia basi tunaipeleka kwenye kamati kuu. Nako tutashawishi tumuongezee rais wetu. Tunakwenda uchaguzi, tunakwenda kupoteza pesa za serikali bure. Kwa sababu maendeleo sasa tumeyaona makubwa. Sasa tuongeze miaka 7.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wanasiasa wakongwe Zanzibar wamesema viongozi sekretarieti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar wanapaswa kujiuzulu kutokana na kukosa maadili baada ya kupendekeza rais aongezewe muda kutoka miaka 5 hadi 7 bila kupata baraka za chama. Wanasiasa hao ni Baraka Mohamed Shamte na mbunge wa jimbo la zamani wa jimbo la Kikwajuni Parmukh Singh Hogan. Wamesema kitendo cha kutaka nafasi ya urais kuongezewa muda kimeleta mgawanyiko kwa wanachama na kuibua mjadala usiokuwa na misingi Zanzibar.
Taswira inaonekana kwamba watendaji hawajitambui. Kweli wamechaguliwa, wamepewa zile nafasi, lakini hajui wajibu wao. Ya laiti ingekuwa wanajitambua uzuri, haya yasingetokea. Najua haya ni repeating of the history. Kipindi cha Dr. Salmini awamu ya mwisho iliwahi kutokea hiyo. Wananchi wana Afro Shirazi wakati ule mfumo wa chama kimoja walikuwa wakitaka kupendekeza sana Dr. Salmini aongezewe muda aendelee kutawala wakati ule, lakini kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani, Dr. Salmini kwa heshima na taadhima alilikataa hilo jambo na likaisha kabisa. Haiwezekani Zanzibar tuwe na uongozi wa urais miaka 7 na bara miaka 5. Hatuwezi kuendana. Mambo yetu sisi, serikali zote mbili zinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi na mfumo wake wa kuendesha lazima ufanane ili viongozi wa chama waweze kusimamia uzuri. Tukicontradict katika kuongoza na system inayokwenda, chama kitakuwa kinayumba, na hii ndio kilichotokea kwa Zanzibar. Chama kuyumbita, kutaka kuyumbisha serikali. Taswira inaonekana kwamba watendaji hawajitambui. Kweli wamechaguliwa, wamepewa zile nafasi, lakini hajui wajibu wao. Ya laiti ingekuwa wanajitambua uzuri, haya yasingetokea. Najua haya ni repeating of the history. Kipindi cha Dr. Salmini awamu ya mwisho iliwahi kutokea hiyo. Wananchi wana Afro Shirazi wakati ule mfumo wa chama kimoja walikuwa wakitaka kupendekeza sana Dr. Salmini aongezewe muda aendelee kutawala wakati ule, lakini kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekani, Dr. Salmini kwa heshima na taadhima alilikataa hilo jambo na likaisha kabisa. Haiwezekani Zanzibar tuwe na uongozi wa urais miaka 7 na bara miaka 5. Hatuwezi kuendana. Mambo yetu sisi, serikali zote mbili zinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi na mfumo wake wa kuendesha lazima ufanane ili viongozi wa chama waweze kusimamia uzuri. Tukicontradict katika kuongoza na system inayokwenda, chama kitakuwa kinayumba, na hii ndio kilichotokea kwa Zanzibar. Chama kuyumbita, kutaka kuyumbisha serikali. Kwa ukweli ukitazama, haiwezekani kuwa rais ana miaka 7 alafu madiwani na wabunge na wawakilishi wakawa miaka mitano mitano. Haiwezekani. Mfumo wetu wa Zanzibar, uchaguzi wa kitaifa unafanyika mara moja kwa viongozi wote, kuanzia rais, wabunge, wawakilishi na madiwani. Tofauti kidogo na bara katika serikali ya mtaa. Kwa nini imefanya tofauti na chama walikubali? Kwa sababu serikali za mitaa bara mikoa yake ni mingi mno kule, tofauti na kwetu. Kuunganisha uchaguzi kwetu sisi kura 5 mtu kuzipiga inakuwa ni rahisi.
Kwa upande wake, mbunge wa zamani wa jimbo la Kikwajuni Parmukh Singh Hogan amesema viongozi wa chama ndio waliotakiwa kujitokeza hadharani kufuta matamshi yao badala ya rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kueleza kwamba hana nia wala mpango wa kutaka kuongezewa muda wa ukomo wa urais kinyume na katiba.
Ile kauli ya Mheshimiwa Rais kuongezewa muda, ile kauli ilitoka chamani. Si vizuri Ikulu ikawa anafanya kazi za chama.
Ile kauli nitegemea mie atoe mtu wa chamani pale, itoke kwa sura ya chama, kwa sababu hili jambo lilianza chamani, na kama wakufuta hii kauli ni watu wa chama, sio kama hivi tunavyoona kwa kweli. Na hilo ni pungufu jingine, nafikiria nalo linahitaji kufanyiwa kazi haraka sana. Kwa kweli mimi ninachokiona hapa kwamba pana mapungufu ya maadili na kuandaa viongozi, kwa sababu hili jambo la katiba sio jambo dogo, na linalotakiwa lianze kwenye shina kwa wanachama wetu, alafu iende hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, ndio mwisho itoke huko. Na mambo haya yanakuwa ya ndani kwa sababu iko kwenye hatua ya awali. Huwezi ukalichukua tu jambo unawaza wewe ukalipeleka nje na likaleta athari kwenye chama chetu. Kwa kweli nafikiria hili ni pungufu na nafikiria lifanyiwe kazi na viongozi hasa inavyotakiwa wanahitaji maandalizi ya muda mrefu, sio mtu azuke tu kwa sababu kavaa nguo ya kijani anacheza ngoma na piga kelele mkamweka katika nafasi kama hizi. Kwa kweli haya ndo mapungufu tunaanza kuona, na Waswahili vile vile wanasema ngoma ya kitoto haikeshi.
Aidha, amesema wakati umefika viongozi wa kisiasa kuteuliwa wenye uwezo na walioandaliwa kisiasa na kimaadili kulingana na mabadiliko ya kisiasa yanavyoendelea kujitokeza tangu kuanzishwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992.
Tushuke chini tutizame tatizo letu liko wapi, lakini kwa ufupi tu tulitazama jambo hili juu juu, viongozi wetu wengi ni wako kwenye ushabiki na viongozi wetu wengi ni hawakuandaliwa katika masuala haya, kwa sababu kuna vitu mtu mwenye mawazo yake, mwenye kutaka tija kwa chama hawezi akavamia vitu kama hivi vizito na akaiweka kwenye public kama hivi tunavyoona. Kwa kweli nafikiria mapungufu yapo na yafanyiwe kazi, na nafikiria chama kishuke sasa, kichunguze haya masuala na wawajibishwe watu ambao wanatuharibia katika chama chetu.
Pendekezo la CCM kutaka rais aongezewe muda limeibua mjadala mkubwa kwa wanasiasa na watetezi wa misingi ya utawala bora na kuwagawa wanachama wa CCM tangu tamko hilo kutolewa na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, Mohamed Saidi Dimwa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.